Mungu anawatuma watu kama malaika. Na usije ukasahau hata siku moja wale watu ambao wametumwa kama malaika kwenye maisha ya kwako. Haiwezekani wakati mwingine kufikia kwenye malengo, lakini pia ili uwe wewe, na wakati mwingine kuliishi kusudi la Mungu, Mungu anawatumaga malaika. Ninakumbuka Yesu alikuwa Gethsemane, na Biblia inasema akafadhaika sana, na jasho lake likageuka kuwa damu kwa sababu ya lile kusudi la kuzaliwa kwake. Kuishi kusudi la kuzaliwa wakati mwingine ni gharama kubwa sana. Lakini Biblia inasema Mungu alipomuona Yesu amefadhaika Gethsemane, alituma malaika wakamtia nguvu pale Gethsemane, na kusudi la kuzaliwa kwake likatimia kwa sababu ya malaika waliotumwa kwake. Hali kadhalika na Gideoni, hali kadhalika na Musa na wengine wengi ambao wameishi kusudi la kuzaliwa kwao. Sense of purpose. Kwa hiyo katika maisha haya ya kawaida kuna watu kama malaika duniani ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya maisha yako. Kile nitakachokuomba kwanza ni kuheshimu wale watu ambao Mungu anawatuma kama malaika kwenye maisha ya kwako, lakini pia kukumbuka pale ambako Mungu aliwahi kumtumia mtu na akakutoa mahali fulani. Usijaribu kuiharibu njia yako duniani. Rafiki yangu mmoja yuko Washington DC, nilimuuliza ulifikafikaje Marekani? Akasema wakati ana apply visa hapa Tanzania ni wakati ambao pia ubalozi wa Marekani hapa Tanzania ulishambuliwa. Kwa hiyo huduma za kibalozi zikawa zimefungwa, na ndio alikuwa amemaliza masomo ya form 6 na alipaswa kuondoka. Alikuwa ameapply chuo na alishapata chuo huko Marekani, na alikuwa anaenda kusoma huko Massachusetts, huko Boston. Sasa ubalozi umelipuliwa na namna ya kupata visa lazima aende nchi nyingine. Kwa hiyo akiwa amemaliza form 6, kijana mdogo wa form 6 akaondoka, na ni kijana wa kawaida, baba amefariki, amebaki na mama peke yake. Kwa hiyo akaondoka akaenda Zambia, akaenda ubalozi wa Marekani nchini Zambia huko Lusaka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, almost one week anahangaika pale Lusaka, hana msaada, lakini anatafuta visa ya kwenda Marekani. Lakini Mungu ana watu kama malaika duniani. Akiwa amekata tamaa, ameshakaa almost 2 weeks na fedha alizokuwa nazo zimeisha na kila kitu kimeisha na hajaweza kufanikiwa, na akawa sasa anataka kurudi Tanzania akiwa amekata tamaa, na kule pia kuna shida hiyo ya muda kwamba wakati wa kujoin university unaisha. Lakini ile siku ya mwisho akiwa amekata tamaa, na sijui labda leo kuna mtu gani ambaye anaweza kuwa amekata tamaa kwenye maisha yake. Ni maombi yangu Mungu akupelekee malaika kama mtu. Anasema alikutana na mama mmoja akiwa amesimama chini ya mti tu, yani amefika mahali amestuck, amesimama na anajiuliza aende wapi. Yule mama akapita na gari, alafu akamwangalia, akaenda mbali almost 3 km au 5 km, akaenda akageuza gari, akarudi tena, akamkuta bado yule kijana amesimama pale. Akaenda akapaki pembeni, akamuuliza una shida gani? Akamwambia mimi ni Mtanzania, nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta visa. Yule mama ni executive officer wa serikali huko Lusaka, Zambia. Akamwambia ingia kwenye gari. Akaondoka naye akaenda ubalozini, akamsimamia pamoja na influence ya yule mama. Lakini kupata visa pale ilitumia almost 5 days. Yule mama alimpeleka nyumbani kwake, alitumia gharama zake mpaka akahakikisha amepata visa. Yaani akahakikisha kila kitu. Akamwambia mwanangu, mimi nimepanda mbegu, nitakuja kuvuna kwa watoto wangu. Ni nani awezaye kufanya hayo? Kwa yule kijana akaenda, ameenda Marekani, amesoma, amemaliza. Leo yuko Washington DC, maisha yake yako hapo, amejenga na maisha na familia, yuko hapa. Lakini anakumbuka kwamba nisingeweza kufika hapa kama sikukutana na mtu kama malaika. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akupe neema ya kukutana na watu kama malaika. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wale waliokutana na Gideoni, acha wakutane na maisha ya kwako. Nakupa pole, kwa maana wakati mwingine ume give up juu ya watu na ukafikiri ya kwamba watu wote ni mashetani. Anyway, Pia kuna watu kama mashetani duniani. Ukiwaona kama watu, lakini nao mashetani. Na Yesu Kristo anasema, enyi uzao wa nyoka. Upo uzao wa nyoka duniani, lakini pia upo uzao wa kimungu ambao Mungu anawatumia hao watu kwenye maisha ya watu wengi. Na mimi sijui ni nani malaika wako, lakini ninakuombea katika kupita, katika magumu, katika mateso, katika huzuni, katika kuugua, Mungu akutokelezee mtu kama malaika atakayekusaidia katika maisha ya kwako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.